Ukiangalia Miguel Gamondi ni miongoni mwa makocha wakubwa kwa hapa kwetu, ametengeneza profile kubwa sana kwa maana ule wasifu wake sasa popote utakapouzungumza ni unashtusha, na kwa vilabu huwa vinahitaji sana kupata makocha wenye profile kama ya kwake.
Ndio.
Profile yake kama ambavyo tumezungumza ni Mwargentina huyu ambaye alizaliwa 1963 kule Argentina, si ndio hivyo? Lakini ukiangalia vilabu ambavyo wamepita tayari vinatosha kabisa kuamini kwamba Singida wamepata kocha ambaye ni mkubwa, na kule wanakotaka kwenda wao ndo wanahitaji makocha wenye kaliba kama ya kwake, kwa maana kwamba ni kocha ambaye amepita Setif kule Algeria, si ndivyo? Amepita Wydad Casablanca kule Morocco, si ndivyo?
Ndio.
Amepita Belouizdad kule Algeria, si ndivyo? Lakini pia amefundisha Mamelodi Sundowns, unaweza kaona ni timu za aina gani.
Mamelodi kafundisha pia.
Lakini pia unakumbuka alishawahi kuwa kwenye timu ya taifa ya vijana ya South Africa chini ya miaka 23. Unaweza kaona hapo. Lakini hata yeye kipindi enzi zake anakuwa alishakuwa mchezaji kwenye nafasi ya kiungo. Kwa hiyo kwa kwenye nafasi ya kiungo ndio maana unaweza kuona hata timu ambazo alikuwa anazifundisha silaha yao kubwa sana ilikuwa ni eneo la katikati. Mnakumbuka nyakati ambazo yuko Yanga pia yeye, bila kusahau ule mfumo wake wa 4-2-3-1, lakini wakati fulani anabadilika hadi 4-3-3, kwa maana kwamba naamini sana katika ile tunasema high pressing.
Yeah.
Mara nyingi huyu ni mwalimu ambaye ukimwangalia hata Yanga ilivyokuwa inacheza anaamini sana kwenye kukabia juu ili kuwanyima wapinzani nafasi ya kuweza kujipanga vizuri kwenye kutengeneza shambulizi. Lakini yeye namna yake alivyokuwa anafanya mashambulizi, kama wakati huo yuko Yanga alikuwa anapenda sana kuna wakati pasi fupi fupi au pasi ndefu, lakini kwa haraka ili kufikia lango la wapinzani kwa haraka. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo navikumbuka sana kwa Gamondi ni mwalimu ambaye anaamini sana katika fitness.
Sahihi.
Yani wachezaji huwa lazima wawe fit sana. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji ambao wako Singida hatapata kazi kubwa sana kwenye kuwatengeneza hiyo kwenye issue ya fitness, lakini kwenye michuano ya kimataifa ambayo amecheza akiwa na Yanga akiwa naam.
Haya, sekunde chache.
Ya, kama ambavyo tulikuwa tunazungumza kwamba huyu mwalimu anaamini sana katika soka la kasi, lakini wakati huo anaamini katika fitness ya wachezaji, kwa maana kwamba kama mnakumbuka, miongoni mwa vitu ambavyo Gamondi timu yake ilikuwa inatishia sana kwenye ile endurance, yani wachezaji ule uvumilivu au ustahimilivu kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90 ni miongoni mwa vitu ambavyo Yanga walikuwa navyo hivyo, na hata mara kadhaa walivyokuwa wanacheza na timu kutoka nje zilipokuwa zinafika hapa walikuwa wanakutana na huo mtihani, yani timu inaweza ikaja ikacheza vizuri kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 30, lakini Yanga kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90 huwezi kuona wachezaji wakiwa wanachoka, huwezi kuona wachezaji wakiwa wanateteleka, kwa maana utekelezaji wa majukumu unakuwa ni wa kiwango kile kile. Mnakumbuka mchezo ambao Yanga alipoteza dhidi ya Belouizdad kule Algeria.
Ndio.
Hapa Yanga alikuwa anahitaji goli 4, ilikuwa goli 4 goli 3. Ilikuwa 4 ya fuzu.
Goli tatu alevo nne afuzu.
Namna ambavyo zilipatikana na namna ambavyo unasema kama dakika zikiongezeka huyu jamaa angeteseka zaidi. Belouizdad alikimbizwa hapa na Waarabu huwa tunawasifia katika timu ambazo huwa wana hiyo intensity ya kutosha, lakini walikutana hapa na Yanga ya Gamondi ikiwa form, kina Aziz Ki wakiwa moto sana. Kwa hiyo binafsi, kwa namna ambavyo Gamondi huwa anacheza, namna ambavyo timu yake anaitengeneza vizuri kwenye kujilinda.
Ndio.
Na nyakati fulani mtamkumbuka Gamondi huwa hata ukiwa hatumii ile back 4 kwa maana ya 4-2-3-1, kuna nyakati alikuwa anajaribu kushift, alikuwa anatumia back 3.
Ndio.
Kama unakumbuka kuna wakati alikuwa anaweza kumtumia Bakari Nondo, Ibrahim Hamad Bacca na Dickson Job, afu akaweka ma wing back kina Kouassi Attohoula, si ndio hivyo?
Yeah.
Hiyo huwa hiyo yote inaonyesha nini? Mwalimu ambaye yuko smart sana kwenye namna ambavyo huwa anajilinda. Kwa hiyo tukirudisha sasa hiyo tukiipeleka kwa Singida kama ambavyo unasema, kwa kikosi ambacho Singida wako nacho, aina ya wachezaji ambao wako nao, ndio umetaja hao kina Marouf Tchakei, sijui umetaja kina Emmanuel Kwame Keyekeh, wakina Ande Kofi, sijui hao wachezaji ukiwaangalia ni wachezaji ambao wanatosha kabisa kucheza michuano ya kimataifa kwa uzoefu ambao wako nao.
Yeah.
Wanaendaje kule? Lazima uwe na mwalimu ambaye kwenye hiyo michuano pia ana ABCD. Miguel Gamondi ni mwalimu wa daraja hilo, lakini kuwa na mwalimu kama Gamondi ambaye ameshakaa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo vya vilabu vikubwa. Kwa hiyo hata wachezaji wa timu kama Singida nafikiri kupokea maelekezo kutoka kwake itakuwa ni rahisi sana. Huwa wachezaji kama ilivyokuwa tu binadamu wengine, huwa mara nyingi wanasema wanaenjoy sana kumsikiliza mtu ambaye amewazidi mafanikio, yani ana experience na exposure ya kutosha. Huwa mara nyingi wanasema anavyowasilisha kile kitu inakuwa rahisi. Nafikiri GH umekula jezi ya Madrid hapo. Mfano Madrid pindi wanamleta Zinedine Zidane kama kocha, kuwaelekeza wakina Zidane sio kina Benzema, Ilikuwa ni rahisi sana, anazungumza vitu ambavyo amevifanya na hayo mataji ambayo anawafundisha yeye ameshayachukua.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi sana kufikisha ujumbe kwa wachezaji. Kwa hiyo hata wachezaji vichwa vyao vinakuwa tayari kwenye kupokea. Kwa hiyo mimi nafikiri Miguel Gamondi ile kuna wakati wanasema sikio huwa linazidi kichwa. Kwa hiyo kama Gamondi akiwa ndani ya Singida ni mwalimu ambaye hakuna mchezaji ambaye anaweza kumzidi yeye profile. Kwa hiyo nafikiri inatosha sana kwao, kwa hiyo itakuwa rahisi sana kwenye yale malengo yao ya kufika kule. Nyakati fulani tulikuwa tunamsikia hapa mwalimu wa Singida